Pengine kule Tanzania ama Zanzibar, ni vipi mnavutia watalii? Ni mambo gani hususan mnayafanya yenye pengine sisi kama watu wa Mombasa pengine tungetaka kuiba na kuweza kuyafanya huku ili watalii pia wawe ni wenye kuenea? Pengine ukitutaarifu tutafurahi zaidi.
Ya, katika suala la utalii kwa Zanzibar limepiga hatua kubwa. Wanasema katika kiwanja kenye kupokea ndege nyingi sasa ni Zanzibar katika East Africa. Katika sehemu ambayo wanapokea watalii wengi sasa ni Zanzibar. Tatizo ambalo liko Zanzibar sasa hivi katika field ya utalii ni Wazanzibari wenyewe kujifunza na kupata zile skills za utalii. Ndio maana ukaona matokeo yake japo ni ndugu zetu, lakini Wakenya wamelichukua soko letu sana kule. Ukienda mahoteli mengi ni Wakenya wanaofanya kazi. Ukienda katika hizi agencies za utalii wanaongoza ni Wakenya. Tunamshukuru vile vile msaada mkubwa ametupa mbunge wa jimbo letu la Kikwajuni Bwana Hamad Masauni ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais mazingira, ametoa msaada mkubwa. Namshukuru vile vile Mama Samia Suluhu Hassan anakifuatilia kituo chetu na anakiunga mkono, bila kumsahau ndugu yangu Hussein Mwinyi naye ameshawahi kukiona na kuona harakati zetu za kituo, wamezungumza. Kwa hivyo serikali kwa sababu wanaona nini tunafanya, wameridhika sana, na ndio maana kwa upande wa Zanzibar Wizara ya Vijana, Michezo na Utamaduni imekuwa bega kwa bega na sisi katika kutusaidia. Nawaomba Wakenya wote wa Mombasa wote, kila wanapofanya ibada za sala waiombee Tanzania na hasa Zanzibar katika suala la uchaguzi. Unajua kwetu Zanzibar suala la uchaguzi kidogo linakuwa na hisia kali. Kwa hivyo watu wa Mombasa lazima mfanye ibada na maombi, mtuombee tumalize uchaguzi kwa salama, kwa sababu itapoharibika Zanzibar hakuna usalama wa Mombasa. Hiyo nasema kwa wazi kabisa, kwa sababu ya yale maingiliano ya kijamii ya kidamu baina sisi na watu wa Mombasa. Kila Mombasa hapa majority wana ndugu zao Zanzibar na Wazanzibari.
Tutamwombea Mungu inshallah huko Tanzania, inshallah Mama Samia Suluhu Hassan awe mshindi huko, na dua zetu ziko na wao inshallah.
Twamwombea sana mama yetu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mama tena tano tena. Inshallah tuna tik Oktoba mwezi wa 10 tuna tik mama. Ama kuna mwingine mama? Nani kama mama? Mama tena inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, tuko Mombasa, tuko kwa buli la kahawa, na kama mnavyoona tuko na mgeni wetu mashuhuri, lakini mimi sitomueleza zaidi. Samir yeye atamueleza, na inshallah nina imani tutapata mengi kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba yuko ngazi za juu kutoka Tanzania.
Asalamu alaikum, kwa majina ni Samir Hashim, fanya kazi katika kaunti ya Mombasa na pia ni supporter na fan mkubwa wa Abu Shuraim TV, na nimefurahi kupatiwa hii nafasi. Pengine vile ametambulishwa ni mgeni wetu ametoka Tanzania, tungeweza kwanza kutaka kukujua wewe ni nani, wafanya kazi gani kule na kitu gani kimekuleta Mombasa yetu katika eneo kama hili lenye historia kubwa la Old Town.
Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdallah Miraji Othman, natoka Tanzania, na Tanzania nafanya kazi nyingi tu. Kwanza mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya NGO inaitwa Tanzania Youth Icon, na vile vile najishughulisha na mambo mengi ya kijamii kule Tanzania. Nimekuja hapa Mombasa kwa kweli nilikuwa na safari ya Lamu kwenda kuatendi maulidi na vile vile kukutana na wazee na masharifu kutafuta dua zao inshallah, Kwa sababu kama unavyojua mahusiano ya Tanzania na Mombasa hasa na Zanzibar ni makubwa sana, ni mahusiano ya kihistoria. Ukitizama mashehe wengi au masharifu wengi wa Kiamu na Kimombasa, source yao kubwa wametokea Zanzibar kupata kielimu. Sisifii tu na hapa nasema walikuwa hapo wanachuoni, lakini vile vile wengi walikuja Zanzibar kusoma vile vile. Kama ukichukulia babake ustadhi wangu Muhdhari Sharif Khitami alikuja akasoma Zanzibar vile vile. Said Ali Badawi amekuja amesoma na amesomesha Zanzibar vile vile, na wengi wengi tu walishikamana na mababu zetu huko na wazee wetu.
Kwa hivyo ni furaha adhimu ya kupata nafasi ya kuja huku na kwenda Lamu na kukutana na wazee wetu na mashehe na masharifu, tukapata maulidi ya kihistoria, tukapata dua alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atujalie hizo dua tulizopata kule, Mungu atutakabalie ziwe kabuli inshallah.
Amin. Katika mahali tuko umesema pia ni mahali ya historia nyingi, na sisi kama pia Mombasa tunasherehekea United Nations World Tourism Week ambayo itakuwa tunapokea watalii, tutakuwa tunaonesha utamaduni zetu za kijamii na mambo mengi yatakuwa yakifanyika kuanzia leo yameanza na mpaka Jumapili. Pengine kule Tanzania ama Zanzibar ni vipi mnavutia watalii? Ni mambo gani hususan mnayafanya yenye pengine sisi kama watu wa Mombasa pengine tungetaka kuiba na kuweza kuyafanya huku ili watalii pia wawe ni wenye kuenea? Pengine ukitutaarifu tutafurahi zaidi.
Ya, katika suala la utalii kwa Zanzibar limepiga hatua kubwa. Wanasema katika kiwanja kenye kupokea ndege nyingi sasa ni Zanzibar katika East Africa. Katika sehemu ambayo wanapokea watalii wengi sasa ni Zanzibar. Kwa hivyo Zanzibar katika jambo la utalii limepiga hatua kubwa katika East Africa. Tatizo ambalo liko Zanzibar sasa hivi katika field ya utalii ni Wazanzibari wenyewe kujifunza na kupata zile skills za utalii. Ndio maana ukaona matokeo yake japo ni ndugu zetu, lakini Wakenya mmelichukua soko letu sana kule. Ukienda mahoteli mengi ni Wakenya wanaofanya kazi. Ukienda katika hizi agencies za utalii wanaongoza ni Wakenya. Kwa hivyo nahisi mie kuna haja ya ndugu zangu wa Zanzibar sasa hivi kujifunza zaidi juu ya utalii. Lakini kitu chengine vile vile nimeona mie hawa Wakenya wanakuja kufanya kazi Zanzibar wanakuwa so committed and hard working, tofauti na sisi wenyewe Wazanzibari. Kwa hivyo inabidi tuchangamke, na kila wakati mimi huambia ndugu zangu wa Zanzibar, East Africa inakwenda katika soko la free labor. Sasa hivi wanafikiria baada ya miaka 5 kwa mfanyakazi mtu wa Kenya anaweza kufanya kazi Tanzania bila vibali. Kwa hivyo hiyo naambia Wazanzibari kama hatojikaza soko lote litamezwa na Wakenya ili. Yeah.
Shukran sana. Na ningerudi katika kazi unaofanya ya mambo ya NGO ya kusaidia jamii, na jana tulipata nafasi tukaweza kutana katika ile ofisi yetu inayoitwa Nurturing Stars Organization. Na umeona kazi pengine ile shirika inayofanya, pengine kama unaweza elezea kuhusu ile shirika inavyofanya na kulinganisha na nyinyi na vijana wetu walioko Mombasa wanaotutazama leo, ni wasia gani ungewapatia kutokana na kufungua mashirika kama haya na kusaidia jamii yao wao wenyewe?
Yani, jana nimefurahi juzi nilipokuja katika kituo chenu. Kwanza nashukuru mlinikaribisha uzuri, kwa sababu ilikuwa ni mpita njia tu, lakini nikaput interest kwa sababu na mimi naongoza kituo kama kile. Mmeona kazi mnazifanya ni kazi nzuri, lakini jitihada inataka iongezwe. Kwanza jitihada iongezwe kwa vijana kufundishwa juu ya mambo ya life skills, ndio itawakomboa vijana wengi. La pili vile vile kuondokana na utegemezi. Lazima mubuni miradi ambayo itakuingizieni kipato kuweza kuendesha kile kituo. Sisi tulikuwa tunaongoza kituo, lakini tukaja tukapata matatizo kwa sababu tulikuwa tunamtegemea UNICEF, tunategemea World Health Organization, tunategemea UNDP. Ikafika wakati sasa baada ya corona tukaangushwa kabisa, wakahatupi misaada, tukayumba sana sana. Lakini alhamdulillah sasa tumejaribu kunyanyuka tena na tunashukuru, tunamshukuru vile vile msaada mkubwa ametupa mbunge wa jimbo letu la Kikwajuni Bwana Hamad Masauni, ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais mazingira, ametoa msaada mkubwa. Namshukuru vile vile Mama Samia Suluhu Hassan anakifuatilia kituo chetu na anakiunga mkono, bila kumsahau ndugu yangu Hussein Mwinyi, naye ameshawahi kukiona na kuona harakati zetu za kituo, wamezunguka. Kwa hivyo serikali, kwa sababu wanaona nini tunafanya, wameridhika sana, na ndio maana kwa upande wa Zanzibar, Wizara ya Vijana, Michezo na Utamaduni imekuwa bega kwa bega na sisi katika kutusaidia.
Shukran sana. Sitaki tuchukue muda mwingi. Uko na wazee hapa na umeona ni jambo pengine kule Tanzania mnalifanya jioni, na ni only katika maeneo kama haya yaliyo karibu na bahari watu weza kupata nafasi kama hizi. Tumefurahi sana kwa na wewe leo. Pengine una jambo lote la mwisho unataka kuelezea wana Mombasa, wana Tanzania, kulingana na kitu chochote, alafu tuweze kumalizia hapo.
Ya, kwanza kabisa nawaomba Wakenya wote wa Mombasa wote Kila wanapofanya ibada za sala waiombee Tanzania na hasa Zanzibar katika suala la uchaguzi. Unajua kwetu Zanzibar suala la uchaguzi kidogo linakuwa na hisia kali. Kwa hivyo watu wa Mombasa lazima mfanye ibada na maombi, mtuombee tumalize uchaguzi kwa salama, kwa sababu itapoharibika Zanzibar hakuna usalama wa Mombasa. Hiyo nasema kwa wazi kabisa, kwa sababu ya yale maingiliano ya kijamii ya kidamu baina sisi na watu wa Mombasa. Kila Mombasa hapa majority wana ndugu zao Zanzibar, na Wazanzibari wana ndugu zao. Ukisikia ndugu yako kapigwa gongo kule, kapigwa jiwe kule, lazima utakasirika na wewe. Kwa hivyo tufanyeni kila njia, tuombeane dua, Mungu ajalie uchaguzi upite salama. La pili, baraza yenu nimeipenda sana. Baadhi ya watu wanakuja Zanzibar, tunawakaribisha katika baraza yetu ya Risa pale Lumumba. Kwa hivyo naomba ushirikiano tuzidishe, tufanye siku moja katika mwaka angalau baraza ya Buli inakuja Dar es Salaam na Zanzibar, na baraza ya Zanzibar na ya Dar es Salaam tunakuja zetu Mombasa. Itakuwa jambo jema sana na tutajenga ushirikiano na mapenzi, kwa sababu sote sisi ni watu wa aina moja, culture zetu moja. Kwa hivyo tufanye jambo kama hilo. Zamani kabisa 1945 wazee wa Zanzibar walianzisha kitu kinaitwa sports wakati wa sikukuu za Pasaka, na ambayo sasa imekuwa kubwa sana Zanzibar. Watu wa vijana wa Zanzibar michezo nini, wanaenda bara kufanya michezo, na mwaka ujao wanakuja watu wa kule wanakuja huku. Kwa hivyo nafikiri ni wanatoa mie wazo na wito kwa baraza la Buli tupanue wigo sasa, tuwe na mashikamano, tuwe na kusaidiana, kwa sababu na mimi ni very active katika baraza yetu. Nafikiri hawatuweza kulikataa wazo hilo, lakini nakuombeni na napeleka huu ujumbe kwa uongozi wa Buli wafikirie sasa kupanua wigo, tuwe na mahusiano, tuwe na matembeleano, kutembelea huku na huku, ndio tutajenga udugu wetu zaidi inshallah.
Takbir! Allahu Akbar. Shukran sana. Wazo hilo limependwa sana na wazee walioko hapa kwa Buli, na kusema kweli ni wazo zuri. Kila baada ya muda ukiweza kwenda nchi zingine kupata maarifa na kuona kila aina ya kitu inayofanyika inakusaidia kuelewa mambo mengi. Na katika Abu Shuraim TV tuko na wafadhili wetu, tuko na wapenda heri, tunawaambia hili ni wazo zuri. Kama wazee wenyewe chairman walioko hapa, wenyekiti wamelikubali jambo kama hili. Tukipata sponsor moja akituweka Tawakal pale, tutaweza kufika Zanzibar ama Tanzania, tukaweza kukaa kule na kuangalia mengi. Shukran sana. Hii ni Abu Shuraim TV, TV nambari 1 katika Old Town na katika Mombasa County. Asanteni sana, tuendelee kuonana katika mtandao.
Asante sana. Basi hata hiyo ilikuwa iko kwa pipeline. Juzi nilikuja mpaka Tanga, nikaja mpaka Forodhani ya Tanga, nikasema tuko njiani, inshallah safari nyingine tutafika mpaka Forodhani ya Dar es Salaam, inshallah. Kwa hivyo inshallah tuko njiani inshallah. Tumefurahi sana mtu kama wewe, mtu na heshima zako, mtu mwenye cheo chako na vyeo vyako, una kofia nyingi manake, kama vile tulivyoambiwa kufika hapa kutangamana na sisi, tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi tushukuru sana kupata mgeni leo kutoka maeneo yetu ya Tanzania, hususan yuko Zanzibar. Wallahi alhamdulillah, amesema maoni mazuri sana na inshallah tutayazingatia maoni yake inshallah. Next sisi ndo tutakwenda inshallah. Wallahi tumefurahi sana amekuja, na tumtakia kila la kheri kwenye mafanikio yake huko Tanzania, na pia twashukuru, tutamwombea Mungu inshallah huko Tanzania inshallah Mama Samia Suluhu Hassan awe mshindi huko, na dua zetu ziko na wao inshallah. Shukran.
Tunatiki Samia.
Moja, Mama Samia.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni furaha kubwa sana kwa kutembelewa na mgeni kutoka nchi jirani hapo ya Tanzania. Kwanza kabisa tutakwambia ujisikie kama uko nyumbani bwana. Alafu wazo lako ulotuambia na mwaliko wako wa sisi kuja kule, sisi tumepokea kwa mikono miwili inshallah. Na kama hali zenu mlivyo sasa hivi mko katika harakati za uchaguzi, tunamuombea sana mama yetu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mama tena tano tena. Inshallah tuna tik Oktoba mwezi wa 10 tuna tik mama. Ama kuna mwingine mama?
Hakuna kama mama.
Nani kama mama? Mama tena inshallah. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.